Penzi la Binti wa Kizungu. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani H. Kigoe. Unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari 0766 41 68 62. Facebook Amani Kigo Time, Instagram Kigotime_ninja na email amanikigoe@gmail.com. Unaweza kuipata simulizi hii kwa haraka zaidi kupitia SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Lakini ni kujuze tu ya kwamba Simulizi Mix unapatikana kwa nambari ya 0677 06 20 12. Msimulizi naitwa Anko_J_ pale Instagram. Karibu katika sehemu hii ya 9. Asubuhi siku iliyofuata alionekana Kasim akiongozana na viongozi wa timu yake mpya kwa ajili ya kwenda kutambulishwa rasmi mbele ya wanachama na waandishi wa habari. Hakika ilikuwa gumzo sana nchini kwa siku hiyo, kwa sababu kila mtu alikuwa anaujua uwezo wake Kasim pindi anapokuwa uwanjani. Kasim alijikuta akishangaa sana kuona watu wengi wakiwa wanamshangilia pindi alipokuwa anaingia kwenye mkutano makao makuu ya timu yake mpya. Karibu nyumbani, kiungo machachari Kasim Badkila. Alisikika msichana mmoja aliyekuwa amevaa jezi yake ya timu huku akishangilia. Kasim alionekana kupunga mkono kuwasabai mashabiki waliokuwa wamekusanyika nje makao makuu ya timu kwa ajili ya kumpokea kiungo wao waliyekuwa wanamuita muuaji mbaya. Aliingia na kutambulishwa na ikafika muda wa yeye kuzungumza, kisha akasogezewa kipaza sauti. Kikubwa ninachoweza kusema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyefanikisha mpaka mimi kuwa hapa. Pia namshukuru mama yangu mzazi kwa kuweza kunipigania mpaka leo hii nimekuwa mimi. Sina kikubwa cha kuahidi, ila nachoweza kusema nitashirikiana na viongozi wangu, benchi la ufundi sambamba na wachezaji wenzangu ili kuleta mafanikio kwa timu yetu. Lakini kikubwa nachohitaji kutoka kwenu mashabiki ni umoja wenu na ushirikiano wenu. Asanteni sana, alisema Kasimu. Kisha mwanaume huyo akanyanyuka na kuanza safari sasa ya kupelekwa kwenye uwanja wa mazoezi ili akapate kujumuika na wenzake kwenye mazoezi ya asubuhi. Maisha ya soka kwenye timu yake mpya ya Simba yalianza bwana. Kasim alikuwa akiuwasha moto kweli kweli, kiasi ya kwamba akajikuta akiwa kipenzi cha mashabiki sambamba na makocha. Nani ambaye alikuwa yuko tayari kuona bwana Kasim yuko nje na wakati sio majeruhi? Yaani kama ndio kocha umefanya hivyo, basi hiyo mechi usipopata matokeo jiandae kujibu matusi kutoka kwa mashabiki. Unaambiwa ilifika kipindi Kasim asipocheza, timu isipopata matokeo, basi utaambiwa timu haikucheza mchezo mzuri kwa sababu Kasim hakuwepo. Hao ndio mashabiki bwana. Wenyewe wanachokiamini basi ndicho hiko hiko, na ole wako uende kinyume na wao, basi ujiandae kupigwa na chupa za maji. Kuna muda mashabiki wanakuwa na nguvu na kupelekea hata kocha ama mchezaji fulani kuondoka kwenye timu, eti kisa tu hawamtaki. Lakini kwa bwana Kasim alikuwa amewakamata pabaya mashabiki, viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla, na ndio maana mechi nyingi alikuwa akianza kwenye kikosi cha kwanza. Mzunguko wa kwanza uliisha akiwa amecheza mechi karibia zote na akiwa anaongoza kwa kutoa pasi nyingi za mwisho, kufunga magoli 6 nyuma ya mfungaji aliyekuwa anaongoza kwa magoli 12. Huyo ndiye Kasim bwana. Alikuwa na uwezo wa kuwa kiungo mchezeshaji, yani wachezaji kama hawa kwa lugha ya kitaalam tunawaita box to box midfielder. Mzunguko wa pili ulianza na ukizingatia timu yake ya Simba ilikuwa inashiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa na ilikuwa ipo hatua ya makundi. Hakika Kasim aliwasha moto kweli kweli, Lakini kwa bahati mbaya mzunguko wa pili ulipoanza hakufanikiwa kucheza mechi nyingi sana. Aliumia mguu wake wa kulia kwa kuchezewa rafu mbaya sana na beki wa timu aliyokuwa anachezea zamani, timu ya Dodoma Jiji. Kassim alivunjika mguu maskini ya Mungu na kukaa nje ya uwanja msimu mzima, na ilipelekea hata timu yake ya Simba kumvunja mkataba na kuwa mchezaji huru kwa sababu ya majeraha ya muda mrefu. Wakati akiwa anauguza jeraha lake, ndipo alipokuja kukutana na mwanadada Lea. Mwanadada huyo nadhani unamkumbuka, ndiye yule ambaye alikutana naye kwenye treni kipindi kile anatoka Dodoma kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini Simba. Mwanadada huyo mwanzoni tuliweza kumuona ya kwamba ni mlemavu wa miguu, lakini siku hiyo anakutana na Kassim alikuwa akitembea vizuri bila hata ya magongo wala kiti. Kwanza ilifanya Kassim ashangae baada ya kumuona Lea yupo kwenye hiyo hali, na wakati mara ya mwisho anakutana naye alikuwa anatembelea magongo. Lakini siku hii ya leo mambo yakawa yamebadilika. Aliyekuwa anatembelea magongo amekuwa mzima na aliyekuwa mzima amekuwa akitembelea magongo. Hapo ndipo utakapojua dunia duara, ama leo kwako kesho kwangu.
Oh, my friend, nini kimekukuta tena?
Lea aliuliza huku akiwa anakumbatiana na Kassim. Ajali kazini. Wakiwa wanakaa kwenye viti na Kassim akiwa anaweka magongo yake pembeni, walizidi kuzungumza.
Oh, pole sana ndugu yangu, ila vipi maendeleo lakini?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Japo hali bado sio nzuri.
Usijali, utapona na utarudi tena uwanjani.
Kwenye swala kurudi tena uwanjani, sidhani.
Kwa nini? Mbona unakata tamaa kiasi hiko?
Kwa sababu madaktari walinitibia, wakaniambia kwamba sitaweza tena kucheza mpira.
No, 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 no. Kwa nini?
Madaktari wameniambia mguu wangu umevunjika sehemu mbaya sana, sehemu ambayo ikiguswa tena nitakwenda kuukata mguu wangu.
Bado siamini kama kweli itakuwa hivyo.
Vipi kuhusu miguu yako?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, maana sikutegemea kama nitakuja kutembea tena kama awali.
Unajua siamini hata kidogo kama uko kwenye hiyo hali.
Kila kitu kinawezekana Kassim. Ndio maana nimekushangaa baada ya kusema eti hutaweza tena kucheza mpira.
Sasa utawabishia madaktari?
Mimi naamini utarudi tena uwanjani kama utataka.
Kivipi?
Nitakupatia idea moja hivi, na kama utakuwa tayari basi nitakuunganisha na hao madaktari walioweza kunitibia mimi.
Naam. Lea alizungumza huku akiwa anamtazama Kassim kana kwamba amevutiwa naye kimapenzi. Basi bana. Kassim alijikuta akifurahia baada ya kusikia kwamba anaweza akarudi uwanjani kucheza mpira tena kama zamani. Waliendelea kuzungumza mambo yao huku akionekana kufurahia sana urafiki wao. Hawa watu tangu walipokutana siku ile kwenye treni walijikuta wakiwa kwenye mahusiano ya urafiki na kuwasiliana kila mara. Mpaka mwisho wa siku walipokuja kukutana tena na kuanza kupeana hayo maswala ya kutibiwa miguu. Hakika Kassim alikuwa amepata auheni ya kutibu mguu, na hata hofu sambamba na stresi kuhusu kupona kwake zilianza kupungua. Kassim alijikuta akipatwa na shauku ya kutaka kuwajua hao madaktari mapema na kwenda kutibiwa, kwa sababu alikuwa akimpatia sana mama yake shida kwenye swala la kumuuguza, maana aliweza kuhamia Dar kwa ajili ya ugonjwa wake. Kiukweli Lea alikuwa akimpenda sana Kassim kimapenzi, na alikuwa anatamani hata siku moja Kassim alijua hilo swala na kumweleza. Lakini Kassim yeye hakuwa kwenye hayo mawazo ya mapenzi. Kipindi Lea akiteseka juu ya Kassim, na Kassim naye akiteseka sana kwa ajili ya mpenzi wake anayeitwa Eva, ambaye tuliweza kumuona kipindi alipokuwa anasoma nchini Ufaransa.
Leo nimefurahi kukutana na wewe kwa mara nyingine tena.
Lea alizungumza akiwa anamtazama Kasimu aliyekuwa anamalizia kunywa juisi yake. Hata mimi pia. Na karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu, naishi mimi na mama yangu sambamba na dada yangu wa kazi.
Wow. Nimefurahi sana kumwona mamako. Na ni mama mwema, mkarimu, ana ukarimu mkubwa sana.
Wengi huwa wanasemaga mamangu ni mkali.
Hapana bwana, sio kwangu. Maana amenipokea vizuri tu mbona.
Sema tu hujakaa naye muda mrefu.
Amna bwana, mtu kama mkarimu na mwema huonekana mara ya kwanza tu unapokutana naye. Ila mama yako ni mtu mwema sana na ananifurahisha. Yaani unajua anakufanya mtu unatamani kukaa naye muda wote.
Sawa. Sikukatalii kwa sababu kila mtu ana maono yake juu ya mtu fulani.
Ila Kasimu,
Vipi, kuna shida?
Hapana. Ila kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Nipo hapa, unaweza tu kuniambia na kusikiliza. Naam. Lea alionekana akimshika Kasimu shavuni na kuanza kumpapasa huku akimtazama ndani ya macho yake kimahaba. Na mwisho wa siku alimkamata vizuri na kumtandika buso moja la mdomoni na kumfanya Kasimu abaki ameduaa. Kasimu alijikuta akipigwa na bumbuwazi na macho akiwa ameyatoa kumtazama Lea aliyekuwa anajichomoa taratibu mdomoni mwa Kasimu na macho yakiwa usoni mwake.
Nakupenda sana Kasimu.
Lea,
Jua hivyo kwamba nakupenda sana,
alisema Lea, kisha akakusanya kilichokuwa chake na kuanza kumpatia magongo yake Kasimu na kuanza kutembea kuelekea getini. Walikuwa wakitembea kimya kimya huku kila mmoja akionekana kufikiria kitu kutokana na kile kilichotokea muda so mrefu baina yao. Walifika getini usawa wa eneo alilokuwa ameegesha gari Lea, kisha akafungua mlango wa gari huku macho yakiwa kwa Kasimu.
Kasimu, utaniagia kwa mama.
Usijali kwa sababu anaoga, akimaliza nitamweleza, Kasimu alijibu huku akiwa anakwepa kukutanisha macho yake na Lea.
Nitashukuru sana. Ila fikiria swala langu,
alisema Lea mwanamke huyo huku akifunga mlango na kuwasha gari. Kasimu alijikuta akimtazama Lea aliyekuwa akimkonyeza na kutabasamu. Kasimu alibaki kutulia na kulitazama lile gari la Lea likiwa linatoka nje ya nyumba yake. Kasimu alianza kujikongoja taratibu kurudi ndani huku akionekana kuwa na mawazo sana. Alikwenda hadi chumbani kwake Kasimu na kujilaza kitandani na macho yakiwa kwenye mguu wake uliokuwa mbovu umewekewa vyuma na bandage ngumu kwa chini. Rafiki yangu, ukipona mapema basi nitakuja kukupa zawadi nzuri ambayo hutakuja kuisahau maishani mwako. Kasimu aliongea akiwa anaushikashika ule mguu wake uliokuwa umevunjika. Alitulia kwa muda huku akiwaza yale maneno ya Lea na kujikuta akisafiri kwenda mbali na pale alipokuwa yeye na kurudi tena nchini Ufaransa alikokuwa anasoma kipindi hiko na marafiki zake wakina Kole sambamba na Bwana Razaki na yule msichana aliyempenda kupitiliza anayeitwa Eva. Naam. Siku iliyofuata asubuhi na mapema alionekana Kasimu akiwa amejilaza kitandani mwake huku akifikiria mambo kichwani mwake na mguu wake akiwa ameweka juu ya kisturi kidogo huku magongo yakiwa pembeni yake. Mara ghafla Kasim alijikuta akinyanyuka na kwenda kwenye kabati lake ambalo ndilo analotumia kuwekea tuzo zake alizokuwa anazipataga kwenye maisha yake ya soka. Alikwenda akasukuma kioo kimoja kilichokuwa kinaonekana ndani yake kuna medali nyingi sana za dhahabu, shaba na almasi zikiwa zimepangwa kwenye mstari mzuri kweli kweli. Alionekana Kasim kuitafuta medali moja aliyokuwa anaitaka yeye, kisha akaichomoa na kuanza kuitazama kwa umakini. Ilikuwa ni ile medali aliyopewaga na Eva kipindi kile wanaagana kwa mara ya mwisho pale nchini Uingereza. Alitazama ile medali kwa umakini sana, kisha akaivaa shingoni na kuanza kuitazama kile kidani chake na kuyasoma yale maneno kwa umakini. Kasim alijikuta taratibu akisogea kwenye kioo. Alijitazama kwa umakini mkubwa sana na kujikuta akisafiri mbali sana kimawazo na kuikumbuka ile siku ambayo anapewa hiyo medali, na pale pale Kasimu alijikuta akianza kulia, maskini Mungu. Roho ilimuuma sana Kasimu, kwa maana siku hiyo anakabidhiwa hiyo medali ndiyo siku ambayo aliambiwa ya kwamba Eva anakwenda kuolewa, na ndio siku ambayo alionyeshwa pete ya uchumba aliyovishwa Eva na mume wake mtarajiwa. Hakika ilimuumiza sana Kasimu ile siku, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kuitunza ile medali, maana ndio kawaida ya zawadi. Zawadi yoyote unayopewa unatakiwa uitunze na iwe kumbukumbu. Aliivua ile medali kisha akaanza kusoma yale maneno yaliyokuwa yameandikwa kwenye utepe wa ile medali na kujikuta akiamini kitu fulani kupitia yale maneno. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu hayo yote yatokee. Ilimbidi sasa Kasimu aichukue ile medali na kuirudisha kwenye lile kabati lake. Alitulia kwa muda kisha akaenda kukaa kwenye kitanda. Lakini kabla hajakaa sawa sawa, mara simu yake ilianza kuita na alipoitazama aligundua ni Lea. Yes, hello.
Hello? Kila kitu kimeshawekwa sawa, bado tu visa ili uweze kusafiri wiki ijayo.
Sawa, nashukuru sana Lea.
Usijali, ni upendo wangu nilionao kwako.
Asante sana.
Nakupenda.
Lea alimalizia kisha Kasim akakata simu. Mara mlango wa chumba chake ukasukumwa, akaingia mama yake. Vipi? Kila kitu kiko sawa? Maana nataka kutoka. Ndiyo mama, kila kitu kiko sawa. Ila nilikuwa nahitaji upitie basi kule nilikokueleza ukanirekebishie. Ebu we kaa tu hapo baba. Sio lazima usimame. Kwani kila kitu umeshakamilisha? Ndiyo mama. Ametoka kunieleza kwamba kashamaliza kila kitu. Ah, basi sawa. Usijali, nitakwenda kushughulikia. Sawa, nitashukuru mamangu. Usijali babangu, sawa? Haya. Naam. Huku akitoka chumbani kwa mwanae na kuondoka zake. Msikilizaji, turudi London. Hatimaye Kasim baada ya miaka kadhaa akawa amerejea tena nchini Uingereza. Lakini safari hii alirudi kama mgonjwa ambaye alitakiwa kuja kutibiwa mguu wake kwa kufanywa upasuaji. Kwa bahati nzuri alikuja kupokelewa na familia ya Bwana Kole ambaye alikuwepo Kole mwenyewe, mama yake sambamba na baba yake Kole. Oh, you are welcome back Kasim. Alisikika mama yake na Kole akimpokea Kasim aliyekuwa akijikongoja na magongo yake. Thank you mom. Kasim alijibu huku akikaa kwenye kiti cha matairi walichokuja nacho wakina Kole. Kila mtu alionekana mwenye furaha sana baada ya kumwona tena Bwana Kasimu. Japo alikuwa kwenye maumivu ya mguu, lakini haikuzuia hata kidogo kwenye swala la kumfurahisha. Walimsukuma hadi kwenye gari na kuingia, kisha moja kwa moja walimpeleka kwenye hospitali ambayo Lea ndio alikuwa amefanya nao mawasiliano ili Kasimu aje kutibiwa. Walimwacha pale ili waendelee na matibabu.
kwa maana hata wao waliamua kumgharamikia gharama zote za matibabu kwa sababu walishaga ishi naye vizuri huko nyuma. Na kuna miaka kadhaa walishawahi hata kwenda Tanzania kwa mwaliko wa Kasimu na kuwapeleka kwenye vivutio vingi sana vya utalii. Na kipindi hiko Kasimu alikuwa akichezea timu ya Simba. Basi bana, madaktari waliendelea na vipimo ili kusudi wapate kujua majeraha ya mguu wake Kasimu. Na walipokuja kugundua tatizo lake, ndipo sasa wakampangia siku ya kufanya upasuaji wa mguu wake. Kila kilichokuwa kikiendelea pale London, basi huko nyumbani Tanzania, mama yake Kasimu alikuwa akipewa taarifa na mama yake na Kole. Mwisho wa siku upasuaji ulifanyika na ukaenda vizuri kabisa, lakini Kasimu alitakiwa kutulia pale pale hospitalini kwa muda wa wiki nzima. Kole na wazazi wake walikuwa wakienda kumtembelea kila siku na walikuwa wakimpelekea mahitaji yote muhimu. Wiki ya pili ilianza sasa kufanyishwa mazoezi pale pale hospitalini, na walikuwa wakimpeleka asubuhi na kumwacha pale. Ikifika jioni walikuwa wakimfuata na kurudi naye nyumbani. Ilifika siku ya siku na ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa Bwana Kasimu kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari pale hospitalini ili wampatie program ya kufanyia nyumbani kila siku. Alipelekwa Kasimu kama kawaida yake uwanjani huku akipewa zoezi analotakiwa kufanya. Na muda huo muuguzi akawa ametoka mara moja kwenda kumchukulia dawa ya kuchua kwa ajili ya kuja kumnyosha mguu wake taratibu. Kasimu alionekana kutembea hadi kufika eneo ambalo alitakiwa kusimama. Aligeuka kisha aanze kurudi alipotoka. Kwa bahati mbaya sana, wakati anageuka akajikuta akiparamiana na mwanadada mrembo sana aliyekuwa yuko busy sana akiwahi kutoka hospitalini. Oh, sorry. Yule dada alinama huku akimsaidia Kasimu naye anyanyuke. Kasimu hakuwa na la kusema zaidi ya kuugulia maumivu ya mguu wake huku akimshika mikono yule dada. Alifanikiwa kunyanyuka na kutaka kuanguka tena, lakini walijikuta wakikumbatiana na yule dada. Kila mmoja akajikuta kibaki ameduaa, kwa maana lile pozi walilokuwa wamekaa lilikuwa hatari sana. Mwisho wa siku wakaachiana, kila mmoja akawa anataka kuendelea na shughuli zake, lakini walijikuta wote wakisimama na kuonekana kama wanafikiria kitu. You? Kila mmoja alizungumza hilo neno huku akimgeukia mwenzie. Walijikuta wakiganda, wakitazamana, na kila mmoja akiwa haamini kama aliyekuwa anamuona mbele yake ndiye yule aliyekuwa anamfahamu. Walijikuta wakisogeleana na kukumbatiana huku kila mmoja akiwa analia, maana haikutegemewa kama wangeweza kukutana tena mahala pale hospitalini. Alikuwa si mwingine bali ni mwanadada Eva akiwa amependeza kupita kiasi. Kasimu, Eva aliita huku akiwa analia na kichwa chake akiwa amekilaza begani mwa Kasimu. Eva, siamini.
I told you before, you still the one in my life. Nadhani sasa hivi utakuwa umeanza kuamini eh?
Eva, uko salama kweli?
Yeah, I'm okay.
Na mimi pia niko sawa, hata usijali.
Nini kimekukuta?
Ajali tu kidogo.
Oh, pole baby,
alisema Eva huku akimkumbatia Kasimu. Na wakati huo wanakumbatiana, mara yule muuguzi akawa ameshafika na kubaki wakiwatizama kwa mshangao, maana alikuwa akimfahamu sana Eva.
Oh, sorry guys.
Yule muuguzi alijisemesha na kumfanya Eva mwache Kasimu. She's my nurse.
Oh.
Eva alijibu akiwa anamtazama yule muuguzi. Walimchukua Kasimu na kwenda kukaa naye kwenye kiti kimoja cha kupumzikia, huku yule muuguzi akiendelea kunyosha ule mguu taratibu na Kasimu mwenyewe akiwa anaendelea kuzungumza na Eva.
For today, I think it's enough.
Yule muuguzi alizungumza huku akisimama na kutabasamu. Thank you.
You are welcome.
Muuguzi yule aliondoka zake na kuwaacha wawili wale wakiendelea na mazungumzo. Bado I'm still the one in your life.
Yeah. Hakuna kilichobadilika.
Vipi kuhusu mumeo?
Mme wangu?
Ndiyo, mumeo.
Sina mume, niko mimi kama mimi.
Eva alijibu huku akionekana kabisa kama kuna kitu anakikumbuka. Hakuna kitu chochote kilichoweza kutokea?
Ni story ndefu sana, lakini naomba ujue mimi sio mke wa mtu, kwa sababu ni mwanamke niliye single na naishi maisha yangu.
Huwezi kuwa serious hata kidogo kwa hicho unachokizungumza.
Nafahamu Kasimu, huwezi kuniamini hata kidogo.
Sawa, nimekuelewa.
No, bado hujanielewa. Nadhani tutakapozidi kuwa wote utanielewa zaidi.
Una maana gani?
Kwani wewe uko hapa kwa muda gani?
Miezi miwili mbele. Naam, Kasim alijibu huku akiwa amemwona Kole akiwa anakuja walipokuwa wamekaa wao.
Basi kama uko hapa kwa hiyo miezi miwili inatosha kabisa wewe kujua kila kitu.
Sijakuelewa.
Usijali Kasimu, utanielewa.
Alisimama Eva na kumwachia kikaratasi ambacho Kasimu hakuelewa kilikuwa kina kitu gani. Oya, yule nani kwani? Kole alimuuliza Kasimu huku akiwa anamshangaa Eva alivyokuwa anaingia ndani ya gari lake. Kasimu alimtazama Kole usoni na kugundua kweli alikuwa hajamgundua kama yule ni Eva. Ilibidi avunge na kumdanganya rafiki yake. Ah, yule ni muuguzi tu ambaye amemaliza zamu yake. Okay, sawa. Kwa tunaweza kuondoka? Ya Kole, haina shida maana nishamaliza kila kitu. Vipi lakini unaendeleaje? Maana nakumbuka leo ndo siku ya mwisho kuja kufanya mazoezi hapa, tukiwa zaidi hapo utakuwa unafanya nyumbani. Mimi naendelea vizuri bwana na kila kitu wamenikabidhi. Programu za mazoezi wamekupa? Tayari kila kitu. Basi twende. Kole alionekana kumsaidia Kasimu kunyenyuka. Hebu tulia. Leo nataka kujaribu kutembea bila hili gongo. Hebu lishike kwanza. Ah, utaweza kweli kaka? Usije ukavunjika tena huo mguu. Acha kunichukulia mimi dhaifu, naweza bwana. Naona kama mguu wangu umeshaanza kukaza sasa hivi. Naam. Kasimu alionekana kuupa mazoezi mguu wake, japo alikuwa anahisi maumivu makali sana, ilimbidi tu ajikaze kutembea bila gongo, maana alitaka apone haraka haraka, na hata wale wauguzi na madaktari walimwambia asiwe anaulealea mguu, anatakiwa awe na ulazimisha kuukanyagia ili uwahi kupona. Walikwenda hadi kwenye gari na kuondoka zao kurudi nyumbani. Walipofika nyumbani, Kasimu alikwenda chumbani kwake na kutazama kile kikaratasi alichopewa na Eva, kisha akaja kugundua ya kwamba kulikuwa kuna nambari za simu ili aweze kuwasiliana na Eva. Alichukua kisha akamtafuta Eva na kuzungumza naye, na mwishowe walikuja kukubaliana wakutane sehemu kwa mazungumzo zaidi ili kila mmoja apate kujua nini kilichotokea tangu walipoachana kwa mara ya mwisho.